Kufunguliwa kwa sanduku la kupigia kura lililokuwa na sajili kuu rasmi ya wapiga kura au Green Books wa eneo bunge la Lang'ata ndio kilele cha kikao cha leo cha jopo la kutatua mizozo ya uteuzi la tume ya IEBC. Kiini kikubwa kikiwa ni kutafuta jina la Diana Kethi Kilonzo kwenye orodha ya wapiga kura waliosajiliwa katika eneo bunge hili alikodaiwa kujisajili. Na baada ya nusu saa hivi ya pande zote husika kupekuapekua kwenye sajili zote, jina la Kethi likakosa kupatikana.
Yes, we've not found her name.
Okay, let me ask you once again. In the first book, was the name of Kethi Kilonzo there?
No.
The second book?
No.
The third book?
No.
They all witnessed that?
Yes.
Haya yalijiri licha ya kuwepo malalamishi kutoka kwa wakili wa chama cha Wiper TJ Kajwang' kuwa ana habari kuwa sanduku hilo lilikuwa limefunguliwa kisiri na maafisa wa kutoka shirika la ujasusi nchini.
Madam, did you have control over the warehouse in which this ballot box was?
No.
Would you know, if I put it to you, that agents of NSIS accessed that warehouse? Would you know that?
I wouldn't.
Does this alteration surprise you?
No.
Awali, shahidi wa IEBC Emmanuel Kasait, ambaye ndiye mkurugenzi anayesimamia idara ya usajili wa wapiga kura katika tume hii, alielezea kwa kijikaratasi cha kuonyesha usajili alichonacho Kethi Kilonzo si halali na kuwa si miongoni mwa vijikaratasi vilivyosambazwa kote nchini. Cha kushangaza zaidi, Kasait alielezea kuwa kijikaratasi hicho kilikuwa miongoni mwa vijikaratasi vilivyokuwa kwenye kijitabu kilichokuwa na karatasi la usajili alilokabidhiwa Rais mstaafu Mwai Kibaki baada ya kusajiliwa kama mpiga kura katika jumba la KICC tarehe 19 mwezi Novemba mwaka jana. Jambo lililozua hamaki mno kutoka upande wa mawakili wa Kethi, Juliet Soweto na Harun Ndubi.
A distribution register, not a receipt register. Is it not?
It is It is a distribution register.
A distribution. Meaning they should be distributed sequentially.
No. I repeat, no.
Afisa mkuu wa uchaguzi wa eneo bunge la Lang'ata, Teresia Wanjiru Mwai, awali alielezea jopo hili kuwa Kethi hakuwa amesajiliwa kama mpiga kura katika kituo chochote eneo bunge hilo alivyodai. Iwapo Kethi Kilonzo atakiruka kiunzi kinachomkabili kwa sasa ni jambo linalosubiriwa kujulikana siku ya Jumatatu, wakati kamati ya kutatua mizozo ya uteuzi ya tume ya IEBC inatarajiwa kutoa uamuzi wake. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Nairobi.